Yes, mtazamaji wa VOT Media kutoka dimba la Nyamagana, shughuli imemalizika. Mechi kati ya Pamba Jiji Football Club dhidi ya Transit Camp kutoka pale Dar es Salaam imemalizika katika uwanja wa Nyamagana, Pamba Jiji wakipata alama zote tatu zilizofanya wasogee mpaka kileleni kwenye msimamo wakiwa na alama 14 mara baada ya michezo saba, ushindi wa goli 2-1 kwa siku ya hivi leo. Niko na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Pamba Jiji Football Club Moses William kuzungumza naye kuhusiana na matokeo ya siku ya hivi leo, lakini pia kumbuka wana safari mara baada ya mchezo wa leo kwenda kucheza mechi nyingine tatu ugenini. Tuko naye hapa Moses William. Habari za wakati ndugu?
Ya Mungu mwema, hili la leo limeisha, tuna focus kwenye michezo ambayo inafuata. Yeah.
So ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuondoka na hizi alama tatu za mchezo leo?
Yeah, mechi kila siku wanawaambia, yani timu zikija zikiwa zinajua tu zinacheza na Pamba, kile ambacho wamekuwa nakifanya kwenye mechi zingine wanakifanya mara 50 na kuendelea. Kwa hiyo walikuja wako aggressive sana, hawakuwa wanaruhusu hizo spaces ili tuweze kuzitumia, lakini kingine ukiangalia second balls nyingi sana walikuwa wanalazimisha wao wazishinde kwa sababu pia wako fiziki. So mechi ilikuwa ngumu sana sana, as you know pia timu ikiwa nyumbani pressure inakuwa ni kubwa zaidi, watu mashabiki wana demand zaidi. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi, lakini mwisho wa siku tunashukuru hiki ndicho ambacho Mwenyezi Mungu ameona leo tuna deserve kukipata, maisha mengine yanaendelea.
Sasa mechi ya pili mnacheza majira ya saa 8. Mechi ya kwanza mlicheza away, mechi ya kwanza nyumbani mnacheza majira ya saa 8. Mwitikio wa mashabiki kwa muda kama huu ni tofauti kiasi gani na mechi nyingine za muda wa kawaida?
Ya, mi nadhani wakati mwingine ni swala la performance ambayo sometimes ina include mpaka matokeo. Yani sio swala la mechi inachezwa saa ngapi. Kuna muda unaweza ukasema hata mechi ichezwe saa 10 kama hamna consistency nzuri bado mnaweza msivune mashabiki, lakini kwa sisi kwa maana ya klabu ya Pamba tuseme wazi, tunaendelea kuwapongeza mashabiki zetu, wameendelea kujitokeza. Nafikiri umati uliokuwepo umeuona licha ya huo muda ambao umetoka kuzungumza. Kwa hiyo ni ishara kwamba ni tunapaswa kuendelea kuwapa hiyo imani kwa maana ya kuendelea kushinda ili waendelee kutusupport kila ambapo wanakuja au wanaposikia sisi tunacheza. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna utofauti mkubwa sana wa kwamba mechi imecheza saa 8 au saa 10. Kinachomata ni kuwapa furaha, na unapowapa furaha wataendelea kuja kiwanjani.
Sawa, safari ya kutoka nje tena na wadia mara baada ya mechi za nyumbani hapa mna safari ya kucheza nje pale dhidi ya Ruvu, dhidi ya Mbeya City, dhidi ya Mbeya Kwanza. Ni moja kati ya safari ngumu pia kwa ligi daraja la kwanza, tunafahamu hivyo. Wakati mnatoka mara ya kwanza mkuwa na matokeo mazuri, wakati huu mmejipanga vipi?
Sijui ukisema hatukuwa na matokeo mazuri, sijui. Tumeenda Stendi tumefungwa bao 1-0, tumeenda Musoma tumepata sare bao 1-1. Si tem kama ni matokeo mabaya sana kwa nature ya ligi na mambo mengine kama hayo. Hizo mechi zingine ambazo zinafuata saizi tatu kule Mtwara, mechi na Ruvu alafu na Mbeya City, muda ukifika wa kujadili kila mchezo wake tutaujadili, but for now tunaangalia zaidi mechi inayofuata dhidi ya Mbeya Kwanza, sio? Kwa hiyo tunaamini pia haiwezi kuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu. Wao pia kabla ya mchezo wa leo walikuwa wanatuzidi alama, kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi, lakini tunaamini kama kweli tuna matarajio ya kupanda ligi kuu tunapaswa kufanya vizuri kwenye hiyo michezo mitatu ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo hatuna excuse, hatuna hofu, hatuna uoga wowote, tunaenda kwenye hiyo michezo mitatu kupambana kwa ajili ya kuitetea brand ya klabu ya Pamba kwenye kila idara, kila mmoja anajua, technical staff watafanya mambo yao, players wanajua, sisi idara ya habari, management. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupigana dhidi ya timu yoyote ambayo iko kwenye championship bila kujali tunacheza wapi, nyumbani ama ugenini.
Sasa mmekuwa na nafasi kubwa sana ya kuwasapoti mashabiki, kutaka kuwa na mashabiki. Mechi ya Stendi tuliona mlipa nafasi mashabiki kwenda kushuhudia mechi. Hizi mechi tatu ni mechi ambazo of course ni mbali. Neno lako ni lipi kwa hawa mashabiki ambao watabaki wakati huu pia wakiendelea kuiombea dua timu yao?
Ya, kila mchezo kwetu sisi baada ya kuisha mchezo tunawaza mchezo ambao unafuata. Kwa sasa hivi as we speak focus yetu ni mechi dhidi ya Mtwara. Kwa hiyo sijakutana na management kuniambia utaratibu utakuwaje kuelekea kwenye hiyo mechi na watu wanaobakia na kuwaje. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani kabla hatujaondoka taarifa itatoka kama kutoka kuna huo utaratibu, watu wataambiwa tu, watajua kwamba kama wanaenda au kama waendi, wanabakije, wanaisupport vipi team. So kila kitu kitakuwa wazi, lakini ni ukweli kwenye mechi zingine ambazo zimepita tumeona support ambayo mashabiki wameitoa kwetu. Kwa hiyo naamini linawezekana kuna jambo likafanyika. Siwezi kuzungumza kwenye management kwa sababu ndio mechi imeisha, hakijafanyika kikao cha mechi kuisha kwenye idara mbalimbali. Nadhani kila kitu kitaenda sawa sawa.
Sasa kila la heri.
Shukrani sana.
Sawa, mtazamaji wa VOT Media, huyo ni Moses William, afisa habari wa kikosi cha Pamba Jiji akizungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo na maandalizi ya mechi zao tatu za ugenini dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia mechi dhidi ya Mbeya Kwanza na Mbeya City. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma kamera ni Comic Cliff. Asante, wana wakati mwema.